Januari mwaka 1983, na wakati kinaanzishwa lengo lake kuu ilikuwa ni kutoa au kuendesha mafunzo ya ufundi kwa wakimbizi waliokuwa wanatoka Burundi. Hilo ndio lilikuwa lengo lake, lakini tumeendelea hivyo na ilipofika tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1989 azma hiyo haikutimia. Kwa hiyo chuo hiki kikakabidhiwa serikalini, na wakati ule tulikuwa chini ya Wizara ya Kazi. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuendesha mafunzo ya muda mrefu, lakini pia na muda mfupi. Tuliendesha mafunzo hayo kwa fani sita: uwaziri na kompyuta, uashi, umeme, uungaji vyuma, ushonaji, ufundi magari na useremala. Lakini baadaye tukaongeza fani nyingine za agromechanics na uchomeleaji, agromechanics na uchomeleaji vyuma. Hiki cha mwaka mmoja tumefanikiwa kuwatambua mafundi 129 na asilimia kubwa ya hao wamepata vyeti isipokuwa watu 6. Lakini pia tumeendelea kutekeleza shughuli za ujenzi kama vile ambavyo nimeongea habari ya ujenzi wa chuo cha VETA cha wilaya ya Chunya. Jingine ambalo tumefanikiwa, chuo hiki ni cha serikali na huwa tunakusanya maduhuli ya serikali. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tumefanikiwa kukusanya shilingi milioni 102.6 na kuziwasilisha serikalini. Katika hizo ada ni milioni 44.9, lakini fedha nyingine za uzalishaji ni milioni 57.7. Rasmi tumeendelea pia kusimamia nidhamu kwa watumishi, lakini pia kwa wanafunzi, ikiwepo kuimarisha mahusiano mazuri kazini, sambamba na kuondoa tabia za uvutaji bangi, ulevi kwa wanafunzi na kupunguza tabia za wizi. Tumekuwa na changamoto hizo, lakini sasa hivi zimepungua. Changamoto chache. Changamoto ya kwanza kabisa, tuna changamoto ya ukosefu wa viwanja bora vya michezo. Kimsingi ukipita huko utaona viwanja vyetu haviko vizuri sana. Tunahitaji kuwa na viwanja ambavyo viko standardized. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini pia tuna changamoto ya upatikanaji wa maji. Nashukuru kwa sababu mhandisi wa maji yuko hapa, atalibeba hili. Tuna changamoto ya upatikanaji wa maji, tunapata mara moja au mara mbili kwa juma, lakini pia ule ubora wa yale maji hauko katika vile viwango tunavyohitaji. Lakini pia kingine, ile uhaba wa watumishi, tuna uhaba wa watumishi 19 kama nilivyoeleza awali. Lakini pia bajeti tunayopata kila mwaka huwa ni changamoto, tunapata fedha kidogo kuendesha mafunzo, na kimsingi capacity yetu au uwezo wetu kwa ujumla ni kuchukua wanafunzi 400, lakini tuna wanafunzi 272 kwa kozi ndefu. Unaweza ukaona kwamba kuna gap kubwa sana ambayo tunatakiwa tulijaze.
Zipo changamoto ambazo zimeainishwa, mojawapo ni ya viwanja vya michezo. Nimefarijika kuona kwamba kwanza changamoto hizi zinatolewa katikati ya mainjinia wenyewe. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ambao ni wawezeshaji, maanake tutahusika kutafuta vifaa, lakini kufanya installation na fabrications na makorokoro mengine tutatumia wataalamu wetu wa ndani hapa.
Makofi mengi kwa hilo.
Tunaruhusu kwamba tulete wanafunzi waliosoma vyuo vingine ndio waje watengeneze, maana tutakuwa tunasema sisi hatuqualify. Tutafanya upembuzi tuangalie ni kipi ambacho kinahitajika. Tunajua michezo inachangia sana kuimarisha fahamu zetu, inaimarisha mshikamano, michezo inaimarisha afya zetu. Hatuwezi kupuuzia hata kidogo. Tunajua michezo inajenga umoja na upendo, lakini tunafahamu pia kwamba michezo inasababisha tunakuwa wamoja. Injinia wa maji ambaye alitambulishwa muda fulani, nina uhakika kabisa kwamba hili atalichukua, na hasa tukiamini kabisa kwamba taasisi hii bila maji hatuwezi tukaishi maisha yaliyo sahihi. Maji ni uhai na ni ya muhimu katika afya zetu. Mchakato wa miundombinu ya chuo, ni kweli kabisa kwamba chuo chetu kwa mujibu wa risala aliyosoma mkuu wa chuo kimeanza muda mrefu, lakini niseme kwamba sasa ni wakati sahihi na mwafaka. Kila ambacho mkuu wa chuo ataona kwamba kinahitaji kuweza kurekebishwa kwa uharaka, sisi ambao ni wadau wa maendeleo ambao tupo, tafadhali tuweze kupata mawasiliano, tujue tunaanza na kipi na tunamaliza na kipi, ili kwamba tusikwamishe taratibu zote za mafunzo katika chuo chetu hiki.